Majina naitwa Grace Wangare, mama wa watoto 7, na nilizaliwa Rift Valley. Nilizaliwa na mama yangu ambaye saizi ni marehemu. Tulikuwa familia ya watoto 7 na mama yetu alikuwa mama single, alitulea peke yake. Nikizaliwa nilipata madhe akifanya kazi ya shule, alikuwa anapikia watoto katika shule ya secondary. Alifanya kwa muda then akavunjika mguu. Hasa katika ile hali ya kutulea alikuwa anang'ang'ana sana. Wakati alivunjika mguu ilibidi turudi kwa shosho kwa sababu yeye ndio tulikuwa tunategemea. Tulipoenda kwa shosho tulikaa kwa muda mpaka wakati madhe alipona mguu tena tukarudi nyumbani. Tuliporudi nyumbani sasa ile kazi ya kupika ilikuwa imeisha. Na akaanza kutafuta vibarua ndio tupate kitu ya kukula. Sasa alikuwa anaenda analimia watu, mara analipwa na chakula. Anaweza lima alipwe na waru ama na mahindi. Hiyo maisha akaona haiendi vizuri kwa sababu hata hatukuwa tunasoma, hakuwa na uwezo wa kutulipia hata school fees. Juu akilipwa na chakula ni ya kukula tu, hakuna kitu ingine inabaki. Akaanza sasa kuomba advice kwa wamama walikuwa wanauza pombe. Na wakamdirect vile anaweza anza kuuza pombe pia yeye. Alianza kuuza pombe ya busaa na chang'aa. Sasa hapo maisha ilikuwa mbaya kwa sababu ilikuwa mara anashikwa, anafungwa hata 2 month, 3 month na anatuacha peke yetu, inabidi turudi kwa shosho. Akifunguliwa tena tunarudi nyumbani. Sasa mpaka mambo ya kusoma ikaenda hivyo, ikakuwa hakuna kusoma tena kwa sababu maisha ilikuwa ngumu, mara ako mara hayuko. Ikafika mahali sasa hata kusoma hakuna. Mi nikakaa nyumbani, sasa nilikuwa namsaidia kuangalia maaskari. Akiuza pombe lazima tuangalie maaskari watakujia wapi ndio wasimshike. Sasa ilikuwa lazima tusaidiane ndio tupate cha kukula na wale watoto wadogo waende shule. Lakini ilifika mahali hata hiyo shule ikashindikana. Tulikaa, tukakaa akifanya tu hiyo biashara mpaka mimi nikaona sasa afadhali kuolewa. Niliachia shule class 7. Sasa wakati nilipata mtu wa kunioa, alinitoa nyumbani akanileta Nairobi, mahali kunaitwa Kawangware. Sasa vile tulihamia Kawangware, huyo mzee wangu alikuwa anafanya kazi ya hoteli. Tukaanza maisha na yeye. Nikapata mtoto wa kwanza akifanya tu kazi ya hoteli. Nikapata wa pili na wa tatu. Sasa ilifika mahali ile kazi yake ikaisha. Kazi kuisha, shida zikaanza. Shida zikakua, hatuna rent, chakula kupata ni shida. Mpaka dakika ya mwisho rent ikakuwa miezi 7. Mwenye nyumba akakasirika. Asubuhi moja aliamka tu mapema, akakuja akaniambia nitoke, anataka kufunga mlango yake. Sasa mimi nilichukua watoto nikatoka nje, na kulikuwa kunanyesha hiyo asubuhi. Tukakaa nje. Mzee na yeye juu sijui aliona ni aibu ama ni nini, alienda yeye akatoka akaenda. Sasa mimi nikafikiria nitaanzia wapi na watoto, nimewekwa nje, sina relative Nairobi, sina otherwise. Lakini nikafikiria kuna mama alikuwa rafiki ya mama yangu, alikuwa anaishi kijiji ya Kibera. Sasa nikafikiria niende nitafutie yule mama. Nikachukua watoto tukatembea na miguu kutoka Kawangware mpaka Kibera, na kulikuwa kunanyesha. Kufika Kibera nikatafuta yule mama, nikampata. Huyo mama vile aliniona alitukaribisha. Akaniambia mimi nitakupea mahali pa kuishi, nyumba, na wewe ujipange vile utajipanga mwezi moja. Ujue kama utarudi Kawangware ama utatafuta rent ulipe hii nyumba uendelee na maisha kwa hii nyumba. Sasa mimi nilikaa hapo na watoto wangu. Kuna mama alisikia shida, kuna mama ako hapa ako na shida, hana hata chakula, hana hata nguo za kuvalisha watoto. Huyo mama kama msamaria mwema alikuja akaniletea nguo kama imejaa paper bag na blanketi 2. Sasa nilianza kutandikanga hiyo blanketi chini, tunalalia moja, ingine tunajifunika. Tukakaa, tukakaa katika hiyo maisha, tukakaa katika hiyo maisha. Nilikuwa natembea kwa machurches. Naenda naomba unga. Nikipata unga nakuja naakisha kuni, napika mapema, watoto wangu wakule. Juu hata mafuta taa singe afford ya kuwasha taa. Kwa hivyo ilikuwa inabidi tunakula once. Kama ni by 5 unakuwa umepika, watoto wanakula, by 6 umetandika wamelala.
Hivyo hivyo hiyo maisha iliendelea hivyo, ikaendelea hivyo mpaka ikafika mahali mama mwingine akakuja kunitembelea. Akaniambia kuna mahali tunaendanga kutafuta vibarua, kama unaweza tutaenda. Mimi nilikuwa na mtoto mgonjwa sana wakati huo kwa nyumba. Juu maisha ya Kibera, mtaro iko hapa kwa mlango, mahali mnalala ni hapo chini. Kwa hivyo hata hiyo harufu inaingia kwa nyumba. Magonjwa ni rahisi sana kupata watu. Mtoto wangu aligonjeka sana. Na nikamwachia mama mwingine, tukatoka tukaenda kutafuta kibarua. Hiyo siku ilipata siku mbili hatujakula kitu. Kwa hivyo hata sikuwa na nguvu hata kidogo. Huyo mama alinichukua tukaenda Bomas. Kwa hizi maboma za mafadha. Sasa tulikuwa tunabisha tunauliza kibarua. Tunaambiwa hakuna. Tukabisha boma kama mbili, ya tatu ndio father alifungua. Father wa Catholic. Sikuwa na nguvu hata nilikaa tu kama mwenye anaanguka. Ili alifungua nikamwambia mimi nisaidie kwanza na maji. Tuko na shida lakini nisaidie na maji, tunatafuta kibarua. Father alitaka kufuatilia hii shida ni gani. Akatuhoji. Mimi nikamuelezea shida zangu, kwenye nimetoka kwote, shida zenye niko nazo, na hata saa hii naishi nyumba haina kitu, watoto cha kukula wapati, na saa hizo nikaishiwa na nguvu. Nikamwambia kwanza kama unaweza Father tusaidie na kitu ya kukula. Father alienda akaleta maziwa na thermos moja na mkate mbili. Akasema tukule halafu tuongee. Mimi nilikula hiyo mkate moja peke yangu nikamaliza. Father aliporudi aliona kweli tuko na shida. Hiyo siku alitupakia chakula kwa makasuku. Akatuambia turudi home, lakini kesho tukuje tuanze kuna kibarua atatupea ya siku mbili. Tukarudi Kibera. Kurudi tu hivi kufungua mlango, hata watoto hawakungojea nini. Walichukua zile chakula wakakula kwa sababu walikuwa wameishiwa na nguvu kabisa. Na siku iliyofuata nikarudi tena kwa huyu father. Ndiye akaenda akatuonyesha mahali tulimie mboga. Tukashinda hiyo siku huko tukalimia mboga. Jioni akatupea chakula tena na akatupea 200 200. Akasema next day tena tuende. Sasa tulirudi tena siku ya pili. Kurudi siku ya pili tukaenda tukafanya fanya ile kazi tulibakisha, na father akaguzwa na Mungu akatupea 2,000 2,000 na akatupea vyakula zingine za kwenda kupika nyumbani. Sasa mimi nilipofika Kibera nikafikiria. Nikasema hii maisha haitawezekana bila kitu kwa nyumba. Nikakaa na mzee tukaongea. Nikamwambia wacha tukaongeleshe ule mama mwenye alibaki na vitu zetu. Akubali kutupea vitu chache, abaki na zingine, tukuje tuanze maisha hapa Kibera. Sasa mimi tulienda kwa huyo mama Kawangware, tukaongea na yeye, akachukua viti na kabati. Lakini hizo vyombo zingine akaniambia ni tuchukue vyombo za kukulia na manguo. Tukaenda tukaendelea na maisha Kibera, tukaanza sasa maisha upya. Tulipokaa Kibera tukakaa, nikajifungua mtoto wangu. Hiyo mwezi ulikuwa 2207 ndio crashes ilianza. Vile vita ilianza, watu walianza kuhama, wanahama, wanahama. Sasa mimi nilikuwa nashindwa nitahama niende wapi? Mimi niko tu kwa nyumba, siendi mahali. Tuko tu, watu wanaenda, si tuko tu. Mpaka ikafika mahali vita ikakuwa kubwa sana. Mtoto wangu alikuwa ameenda shule, alikuwa anasoma Jamhuri Primary. Alipokuwa anatoka shule alipata kumeharibika, moto imewashwa kila mahali. Kufika kwa nyumba mimi hata sielewi nini inaendelea huko kwa barabara. Mtoto akaniambia, mama, mko hapa na kumeharibika. Nikamuuliza nini? Hebu toka nje, ni moshi tu na moto. Mimi nilikimbilia kwa mama jirani yangu Mjaluo. Huyo mama kwa hakika alinitoa mbali. Kuna watu wenye roho mzuri duniani, si watu wote wabaya. Kwa sababu kama si huyo mama, sijui kama ningekuwa uhai na familia yangu. Kwa sababu huyo mama ndiye alituchukua akatuficha kwa nyumba yake mpaka kukakua at least. Akatupea vijana wake, wakatupeleka, wakatusindikisha mpaka showground, mahali watu walikuwa wanatorokea. Hiyo usiku nilifika, tulilala chini na duvet moja. Hapo nilikuwa na watoto watatu pamoja na mzee. Na mtoto mmoja alikuwa na wiki 2, ndio nilikuwa nimejifungua huyo mdogo. Sasa wakati tulifika hapo showground, ilibidi saa usiku imefika, nimewatandikia hiyo duvet, nimeikunja mara mbili, walalie nusu na nusu niwafunikie. Na watu wa Red Cross walikuwa wanafanya kazi kuangalia ni nani ako na shida, ni nani mgonjwa. Sasa hiyo siku walikuja usiku, wakaona huyu mtoto ni mdogo sana amelazwa chini, wakaniamsha.
Vile niliamka wakaniuliza, mama ni nini, ulikuja saa ngapi? Nikawaelezea nimefika hapa usiku na huyu mtoto ako na wiki 2. Si nilikuwa tu kwa nyumba, vile nimeona kumeharibika kabisa, nikaamua nikuje hapa nitorokee hapa. Sasa walienda wakaleta mattress na manguo za huyu mtoto mdogo. Vile walileta mattress na manguo za huyu mtoto mdogo, sasa tujisaidie nazo. Sasa tukalala hiyo siku. Sasa showground ilikuwa ni mpate mahali safe pa kulala. Chakula inaletwa na watu wa makanisa na nani, chakula ikiwa ready mnakula, mnalala mpaka ujue sasa utaanzia wapi. Sasa sisi tukiwa showground, mimi niligonjeka sana. Nilishikwa na kugonjeka, nikagonjeka serious. Mpaka sasa ikawa sina nguvu, sina uwezo wa kufanya chochote. Nilipokuwa nimegonjeka nilitibiwa huko ndani, lakini sikuwa nimepona. Sasa ilikuwa tu siku moja nimeamuka, nimemeza dawa, nimelala mahali kwa nyasi. Ndio kulikuwa na mhubiri alikuwa anakuja kutembelea watu. Akanipata kama nimejilaza hapo na watoto wangu wako hapo. Sasa ndiye akauliza watoto, huyu ni nani? Ni mama. Kwani ni mgonjwa? Ni mgonjwa. Sasa akaniamsha, akaniuliza ni nini, nikaanza story, nikamwambia tumetoka Kibera hivi na hivi na watu wanahama, mimi nimeshindwa, ninahama niende wapi? Mimi ni mgonjwa, nimepewa madawa lakini hata nikimeza hazinisaidii. Huyo pastor alitaka kufuatilia story yangu sana, kwa sababu aliuliza mzee ako wapi, akatafutwa, akakuja, wakaongelea mambo yangu na akasema atanipeleka hosi. Walinichukua akanipeleka Mbagathi, nikalazwa for 3 weeks. Na vile nilikuwa hosi, alibaki akishughulikia familia yangu. Aliwachukua, akawatoa showground, akawalipia nyumba for 3 months na akawapea pesa ya chakula. Sasa tukahama, ndio tukakuja mahali hapa sasa. Vile nilitoka hosi nilipata watu wamejipanga. Hapa sasa mahali naishi kwa hii plot. Vile nilihamia kwa hii plot, nimezaa watoto wengine watatu. Nimeongezea watoto wengine watatu. Hao watoto wengine wawili wako sawa, wenye nimeongezea wote wako sawa. Lakini vile nilipata mimba ya Gift, nilibeba tu mimba vizuri na mpaka wakati wa kujifungua nikajifungua mtoto vizuri. Mtoto akiwa na 1 month na 2 month alikuwa sawa kabisa. Lakini kufika 3 month hapo mtoto alianza kulia, joto, halali, mchana halali, usiku halali. Na sikuwa na otherwise, sina hata pesa za kwenda hosi. Kwa sababu mzee wangu anafanya vibarua. Saa zingine atapata, saa zingine atakosa. Na mimi vile nilijifungua singeweza hata kutafuta kazi. Sasa nimejifungua na ni mtoto ako na shida. Singeweza. Ikafika mahali sasa nikaanza kuongea tu na marafiki. Kuna mama mmoja aliniambia ako na rafiki yake daktari ako na hosi. Na tunaweza mpelekea mtoto aende aangalie shida yake ni nini. Sasa tulitoka tukaenda kwa hiyo hospitali. Huyo daktari alifuatilia shida ya mtoto na akasema mtoto ako na pneumonia. Nikakaa hapo for 3 days, mtoto akatibiwa. Tena nikapewa ruhusa nikakuja nyumbani na madawa. Mtoto hakuwa anabadilika. Sasa aliniandikia barua, akaniambia nipeleke Kikuyu Hospital. Nilienda Kikuyu na mtoto akaadmitiwa. Mtoto akaanza kutibiwa. Nikakaa Kikuyu for 2 weeks. Mtoto akaanza kupona pneumonia, lakini bado alikuwa na shida inasikika bado. Nini, heart yake inapiga kwa speed sana, roho inapiga sana. Sasa daktari wa watoto alikuja akamwangalia. Akaniambia nitapewa ruhusa, lakini huyu mtoto lazima afuatiliwe kwa sababu anaonekana ako na shida. Kupumua ni shida, joto kila saa, na hiyo roho yake inapiga sana. Nikachangiwa na huku na huku na huku, nikapeleka mtoto picha. Nilipompeleka picha, akapigwa hiyo picha, ikaonyesha mshipa wa roho ni mwembamba. Mahali hiyo mshipa yenye inatoa damu kwa roho ikipeleka kwa mapafu haifanyi kazi. Imezibana. Sasa huyo daktari aliniambia, huyu mtoto kama unataka asaidike, lazima ukuwe na kama half million.
Kwa sababu lazima akae afanywe operation na akae kama ICU for 1 month. Nilishtuka sana na nikashindwa sasa hii mambo itaendaje, ndio hii imekuja, mambo iko mbaya, hauna pesa, uko na watoto wengine, hakuna kazi na umeambiwa ni half million. Nilishtuka sana na nikaambia daktari hakuna njia ingine tunaweza fanya. Akaniambia hakuna hiyo, ujipange tu utafute pesa ndio mtoto afanyiwe operation. Sasa tangu hiyo siku nilikuja nafikirianga tu, naambia Mungu, kama we Mungu uko na ulinipea huu mtoto na sababu, utafute unipe tu njia Mungu, huu mtoto atibiwe, apone. Ile siku nitamuona akitembea na ako sawa, nitashukuru, nitakushukuru Mungu, kwa sababu watoto wenye walizaliwa na yeye wanatembea. Sasa nikimuona vile anaendelea, nasikia niko chini, sisikii hata niko na amani. Tangu nipewe hiyo report, yani sisikiangi kama niko sawa, nasikia nimerudi chini, nasikia sina amani, juu sijui next ni nini itafanyika. Sasa nakuanga tu kila siku nikimweka mbele ya Mungu, nikisema tu Mungu, unitumie msamaria mwema, unifungulie tu njia, huyu mtoto wangu apate msaada, atibiwe. Mimi akitibiwa tu na nione amekuwa sawa, nitashukuru. Yeye hapendi mchezo sana. Sijui sasa kama hiyo ni shida ya heart inamleteanga saa zingine, hata kama anataka kuchangamka anarudi chini. Alizaliwa na 2.8 na akaongeza mara ya kwanza nikienda clinic ikafika 3. Mara ya pili ilikuwa 2.3. Hivyo imekuwa tu imesimamia 3, 3, 3, 3, 3. Juzi ndio amefikisha 3.85 na nilikuwa nimeelezewa hiyo operation ikifanywa lazima akuwe amefika 5 kg. Hiyo ndio kilo poa ya kufanya operation. Sasa anafanya juu chini, but hizo kilo hazipandi. Na mtoto anakula vizuri, anakunywa uji, lakini kilo zimekataa kupanda. Lakini nilielezewa na daktari ni kwa sababu ya hiyo shida ya heart. Ikifanyika atakuwa safe na atakuwa vizuri sasa. Mtoto wa mwaka moja anakuanga mtoto anatembea, mtoto anafanya mambo. Lion anakula vizuri, anakunywa uji, anakula fruits, but shida kilo haiongezeki. Hata ukimwangalia hivi unaweza fikiria ni mtoto wa mwezi moja, lakini ni kwa sababu ya hiyo shida ya heart akui. Vile tu alizaliwa hizo kilo zake ziliongezeka kidogo na zikasimamia hapo. Akui, aongezi kilo, lakini kukula anakula vizuri. Anapenda kunyonya sana. Mara nyingi tu utaona anataka kunyonya. Saa zingine hata nikipoesha hiyo uji anaitisha, unaona analeta mkono anataka kukunywa hiyo uji kabisa, na ukimpea anakunywa, but kilo haziongezeki. Sasa unaona hiyo ni shida, hata mimi inanipea stress. Kwa sababu hata nikimbeba nitoke niende mahali, unaona hata saa zingine watu wanaweza ongea, wanasema kwani huyu mtoto hakuangi? Na si kila mtu unaweza pea story ya mtoto wako. Sasa saa zingine hata mimi nakuanga na stress, najiuliza kwani huyu mtoto hatawahi kuwa, atakuwa tu hivi. Juu nimelea watoto wangu wengine na mtoto akiwa na 1 year and 8 month mtoto anatembea. Sasa Lion ako na 1 year, hata kukaa chini ni shida. Sasa naona tu shida ni hiyo shida ya heart. Ikitibiwa anaweza kuwa normal. Sasa baba ya Lion anafanyanga vibarua. Corona ikianza alikuwa anafanya Westland kwa mjengo. Sasa wakati corona ilianza na ikasikika iko kabisa, alisimamisha hiyo kazi. Na akakuwa sasa amerudi kwa nyumba, hatuna otherwise. Sasa kwa saa hizi anatafuta vibarua. Hata saa hii leo ametoka kwa sababu aliambiwa aende angalie mahali. Lakini mara nyingi akienda anarudi tu bure. Hapati. Kwa sababu saa hizi hata kupata kazi ni ngumu. Anaenda lakini anarudi tu. Anaenda anarudi tu. Kuna mahali alikuwa amepata juzi kazi, lakini wakati walisikia ametoka sehemu za Kawangware walikataa. Kwa sababu wakati Kawangware ilikuwa imehesabu watu wengi wa corona. Sasa hata ukisikika umetoka Kawangware hakuna mtu anaweza kupea kazi. Wanakataa, hata hawataki wakaribie. Sasa imekuwa hivyo.
Juzi hata nimepatwa hapa na agent. Niambia hata niweka nje kwa sababu ya rent. Juu kuanzia March mpaka saa hii sijalipa rent. Hata nilienda kwa chief nikapewa barua. Nikaelezea chief ile mambo napitia, nikamwambia niko na mtoto mgonjwa, baba hayuko kazi. Wakati ilipata tena baba amegonjeka typhoid. Amegonjeka, mtoto ni mgonjwa, huyu mtoto anafaa hata apelekwe Kenyatta, nimekosa njia, kukula kwa nyumba ni shida. Nikaambia chief niandikie barua, uite hawa watu waongeleshe, wanipe muda. Lakini nilipoleta hiyo barua wameikataa. Wamesema hawataki barua, wanataka pesa ya nyumba. Sasa hata saa hii sitokangi sana, juu naonanga kama nitatoka nikienda mbali nipate wameweka watoto nje. Ama nipate wamefunga mlango. Sasa nakaa na uoga. Nikisikia pikipiki na roho inaanza kupiga. Juu anakujanga na pikipiki. Sasa nauliza tu kama kunaweza tokea tu mtu yoyote anaweza kuja anisaidie mambo ya mtoto. Juu mtoto akipata nafuu tutasaidiana na baba. Mimi nitatoka nitatafuta na yeye atatafuta. Kwa sababu hii corona haitaishi milele. Itafika mahali itarudi chini na tutaendelea na maisha kama kawaida. Sasa kama vile maisha ya Nairobi mnajua ni ngumu. Kwa sababu Nairobi hakuna shamba utaenda uchukue chakula. Nairobi kila kitu ni pesa. Chakula ni pesa. Rent ni pesa. Mtoto kama huyu vile amegonjeka hivi ni pesa. Kadi ya NHIF nimeshindwa kuichukua. Kwa sababu ni 1500 ndio ikafe 3 month. Hiyo 3 months ikiisha ndio inaweza tumika. Sasa hata saa hizi vile huyu mtoto anaendelea kudhoofika, nilikuwa nafaa nikuwe na hiyo card na ikuwe imecover 3 month ndio itumike. Lakini ukipata hata 100 hivi, huwezi acha watoto njaa. Ukipata hiyo 100 kwanza ndio unanunulia chakula. Unanunua mboga nini nini watoto wapate kukula. Saa hizi kumekuwa na shida kubwa sana kwa sababu hakuna kazi, hakuna nini. Chakula tunategemea misaada. Labda usikie kwa church fulani kumeletwa chakula, unakimbia huko. Either upate ama ukose. Umesikia MP ametuma chakula mahali fulani, unakimbia. Upate ama ukose. Hivyo ndio tumekuwa tukiishi. Saa hizi hata kukula ni once. Juu huwezi pata unga moja useme mtoto atakunywa chai asubuhi, huna kitu ingine, atakula lunch. Hakuna. Sasa inakuanga once. Chenye umepata, uwapikie supper wakule, muone kesho kutaamkaje. Hivyo ndio maisha inakaa kwa kijiji. Na sasa shida kubwa ni vile kuna ugonjwa kwa nyumba. Ukitoka uende utafute upate unga moja, unaona hiyo siku imeisha. Tena unangoja kesho. Naye nyumba ya wenyewe renti inapanda tu. Renti inapanda. Sasa kama saa hii nakaa tu na uoga. Sijui ni saa ngapi, ni siku gani, watafika mwisho wangu, wanieke nje. Kwa kina mzee ni Rift Valley. Na wakati vita ilianza, mama yao alikuja huku na watoto wenye walikuwa wadogo akatorokea Nairobi. Na akaanza kutafuta tafuta vibarua vibarua. Mzee alibaki nyumbani. Wakati mzee aliona mama amekuja na watoto Nairobi, alioa bibi wa pili. Na vile alioa bibi wa pili alimdanganya wakauza shamba. Sasa madhe alikuwa anajua baadaye shamba iliuzwa. Na wakakula pesa. Hakuna kitu tulijua. Tulikuwa tu hapa Nairobi, hakuna kitu tunajua. Akauza shamba na pesa yote wakakula na huyo mama. Sasa hata saa hii baba ako huko Eldoret anaombaga tu kwa kukaa. Hana mahali pa kukaa. Madhe naye alichukuliwa na mtu mwenye hana mtu wa kumkalishia shamba huko Limuru. Akapewa mahali anaweza kaa. Mahali achunge hiyo shamba. Sasa anachunganga hiyo shamba. Na juzi hata alikuwa ananipigia simu akaniambia huyu mtu anamwambia atoke kwa hiyo shamba. Ajaribu kutafuta sasa mahali ataenda. Juu huyo mtu ni kama naye anataka kuuza hiyo shamba. Sasa madhe naye ako kwa njia hana mahali pa kwenda na kukaa. Sasa hata saa hii nikisema naenda sina mahali pa kwenda, huku hakuna shamba. Kama ni mama yangu alikuwa single mother, hakuwa na mahali. Alikufa. Akazikwa Eldoret kwa nini za Kanjo. Sasa iliisha hivyo. Hakuna mahali pa kwenda, hakuna nini. Hata sister yangu tu ako hivi vile niko mahali yako. Ndugu zangu nao wako tu hivyo hivyo.
Ni vibarua, nini nini. Hata saa hii nikiwapigia simu niwaambie corona vile imetupeleka, wananiambianga hata hawana kitu. Ni shida tu.